Salamu alaikum, Mheshimiwa Sonko. Hii maneno ya Fayo imetukasirisha sana sisi kama wakazi wa Isiolo South. Mwenye alikubetray ni kama amebetray sisi wote usiku na mchana. Sisi hatuwezi betray wewe, tuko na hii chama yako ya NEDP usiku na mchana. Tafadhali ile mawazo mzuri ulikuwa nasi watu wa Isiolo South, hiyo mawazo yako ikiwa tu hapo hapo, usibadilishe moyo, usione kama Isiolo South hauna watu. Ile rally ya juzi venye watu wametokezea, umeona hawa watu wote hawajatokezea kwa ajili ya Fayo, wametokezea kwa ajili yako mheshimiwa. So tunakuomba sisi kama watu wa Isiolo South, usione kama Isiolo South huna watu, watu wote wako tayari kusimama na wewe imara. Asante sana ndugu.
Sonko, umesikia chairman yetu venye ameongea. Sisi kama vijana wa Garbatula, kama youth wa Garbatula, kenye umeleta kwa watu wetu, sisi tumefurahia sana. Tujaona for a long time venye wewe umekuja, tujaona vitu kama hizo. Lakini Fayo kawaida yake ni wakati alikuwa hata MCA alikuanga tu hivi, wenye Mungu amekutoa na mtu mbaya. Lakini kuna watu wengi ya watu wa Garbatula ambao wanataka chama yako. Sisi tumefurahi na chama yako, hakuna chama imetufurahisha kama hiyo. Usituweke sisi watu wa South kando. Tunataka kuwa na wewe, tunataka kukuona kila siku hivyo. Ni furaha sisi kwa watu wetu kuona Sonko. So sisi tunakupenda, tunataka ukaribie tena South na tunataka ukuwe na hope kuwa hiyo chama itakuwa na watu wetu, watu wengi kutoka kwetu, na tunataka ile mazuri umetuletea utuletee. Watu wetu wamefurahi, wazazi wetu wamefurahi, wazee wetu wamefurahi, na tunaomba radhi sana kwa makosa ya Fayo. Hiyo ni kuwa na ulafi, na sisi tukwangi na hiyo ulafi. Sasa tunataka tu wewe ukuwe na sisi na usimame na sisi. Asante sana.
Kwangu mimi nasema Bwana Sonko, habari yako? Sisi kama wakazi wa Isiolo South, hiyo kitu imekitenda imetendeka leo, imetushtua sisi zote, nasi tunakuomba radhi ya kuwa hakuna candidate, sio yeye peke yake, tuko na candidate mingi, tuko na kijana kidogo ambaye MCA tuko tunashikilia kila wakati, na pia chamako hii ndio chama tumeamini, ambaye tumeona wewe kiongozi ya chama ulifika ground. So sisi kama watu ya Garbatula ama Isiolo South tunaomba mradi kubwa sana. Sisi hatukupenda jamaa, tulipenda chama yako ndio tumetoka. Hatujatoka kwa sababu ya Fayo, ni kwa sababu yako, na bado tuko na hiyo chama usiku na mchana. So sisi kama wakazi wa hapa Isiolo South tunaomba hiyo msamaha, sio wewe peke yako, sisi wote tumeshtuka, nasi tumeshinda hata leo kufuturu njia mzuri. So tunaomba radhi kubwa, na sisi bado tuko na usiku na mchana, na tunatosheka na chama yako, na sisi hata kama tumesema hivyo hakuna kugeuka, tuko na vijana wengi ambayo wanatamani chama yako. Kwa hayo machache mimi nasema tuko na wewe usiku na mchana. Asante.